Mambo ambayo hayawezi kuelezeka, ni mambo yanayotutia aibu. Kwa hivyo tunaiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itazame majibu ya kutoa. Chaguzi hizi zinaichafua nchi. Kilichofanyika Buyungu kina afadhali kuliko kilichofanyika Korogwe. Na hizi ni salamu. Hatua ya mwanzo walianza na kuwatoa mawakala vituoni. Hatua ya pili, hivi sasa wanazuia wagombea wasirejeshe fomu. Mashaka yetu CUF na mtazamo wetu tunauona. Hatua ya tatu na ya mwisho, wagombea wa vyama vya upinzani watakuwa wanakwenda kutaka fomu za kugombea, msimamizi wa uchaguzi anakimbia, hatoi fomu. Kama amekimbia kupokea kurudisha fomu, sasa kitakachofuata atakimbia kutoa fomu. Hatuna sababu ya kuwa na chaguzi zitakazowagombanisha Watanzania. Kama CCM na serikali imejiridhisha kwamba hahitaji kuwa na demokrasia ya aina yoyote, turejeeni kwenye mfumo wa chama kimoja. Zamani tulikuwa tukichagua kivuli na mtu na picha ya mtu. Ukisema ndiye ndio huyo huyo, ukisema hapana hapana mwingine zaidi ya huyo huyo. Turudi huko tu. Sisi sio kama wale waliokwenda kutafuta umakonda na ujoketi. No, sisi tutaendelea kuwa Watanzania tu. Kuna jamaa mmoja alisema na wao wanavitaka vyeo huku, basi watangaze chama kimoja tu ili watu wengine wote waende huko kwa wakagombea huko huko, tuone kama huyo mkurugenzi ataendelea kubaki kuwa mkurugenzi, kwa sababu ukishaongeza human resource, watu wenye utaalamu wao kutoka vyama vya upinzani nao wataingia huko, kwa sababu umefuta vyama vya upinzani. Kwa hiyo hizi nafasi zitakuwa za kugombea. Lakini zaidi ya yote, mkurugenzi wa halmashauri ya Korogwe ameonyesha uwezo mdogo sana. Hana mkakati wa kuisaidia CCM kama lengo lake liko kuisaidia CCM, kwa sababu hichi alichokifanya ni aibu kwa taifa letu. Unasema watu hawajarejesha fomu, watu wamerejesha fomu, uko nao, wewe unatangaza fomu vyombo vya habari hivi na waonyesha wagombea wako, umekataa kupokea fomu zao. Huyu hawezi kuwa mkurugenzi, anaichafua nchi. Mkurugenzi mzuri ni ule hata kama atakuwa na maelekezo, lakini atafanya maelekezo smart. Kutakosa zile zile hoja za mashiko za kwamba tumeshindwa zitakuwa hazipo na CCM imebebwa, zitakuwa hazipo. Lakini hapa tuna hoja yenye mashiko kabisa kwamba mkurugenzi kaamua kuibeba CCM. Tumuombe waziri mkuu, tuiombe ofisi ya inayoshughulika na mambo ya serikali na tawala za mikoa, Mheshimiwa Waziri Jafo. Mkurugenzi huyu ameiaibisha serikali, ameitia doa, kwa sababu wagombea walikuwepo. Na bahati nzuri, kama alivyosema mkurugenzi wangu wa ulinzi hapa, sisi amepiga picha na mgombea wa Chama cha Mapinduzi akisubiri kurejesha fomu. Wamepiga naye picha.
Jina ya mawakala na wakaapishwa. Mwenyekiti wetu wa wilaya alinunuliwa na akachukua muhuri wa Chama cha Wananchi CUF, akaenda kutengeneza mawakala watokanao na CCM wengine nje ya wale tuliowaapisha sisi, kwa kushirikiana na CCM wakawapeleka kwenye vituo 15. Mawakala wetu asubuhi ni halali ambao wakafu walikuwa wameapa na wana barua zao, walipoingia vituoni wakakuta tayari kwenye vituo kuna mawakala wa CUF ambao chama hakitambui wametoka wapi. Tulipohoji tukawakuta wana barua za CUF wakithibitishwa kwamba wao ndio mawakala. Tulipokuwa tunamtafuta mwenyekiti wetu kwa njia ya simu ndio alikuwa akisimamia mawakala, hakupatikana mpaka saa 9 jioni ndio mwenyekiti anapatikana. Tunamuuliza juu ya mawakala walioko vituoni, yeye anawatambua vipi? Mwenyekiti amekuwa mkali na akatangaza kwamba atahama CUF na kuhamia chama kingine. Tumekwisha chukua hatua, tumemsimamisha uongozi, si mwenyekiti wetu tena wa wilaya, na hatua zingine kwa mujibu wa katiba yetu zitachukuliwa. Kwa hivyo Dr. Bashiru kama alisema wameshinda, mazingira aliyowafanya washinde ndio haya ya kutupandikizia mawakala ambao sio wa kwetu kwa kumnunua mwenyekiti wetu wa wilaya. Kwa hiyo sasa hatua ya ununuaji wa wanachama katika michakato hii ya kisiasa unavuka. Hawanunuliwi tu sasa wagombea madiwani na wabunge, sasa wananunuliwa mpaka viongozi wa chama kuandaa mawakala wa Chama cha Mapinduzi kupitia kwenye vyama vyetu vya siasa. Tumefanya uchaguzi katika kata ya Mabokweni na kata ya Makorola ambazo sisi tulikuwa tunaziongoza. Ni kweli aliyekuwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi kabla ya huyu wa sasa Kailima alipata kutangaza kwamba kwa wale ambao
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Asante.